Ujenzi wa daraja la Nsenga umekamilika kwa 100%. Ujenzi wa mradi huu umetumia mfumo wa kandarasi. Aidha, mkandarasi huyo aliomba nyongeza siku 65 kwa sababu ya nyongeza ya kazi kwa ajili ya maboresho, hivyo kufanya mradi kuwa wa miezi 10 badala ya miezi 8 awali. Una faida mbalimbali kama ifuatavyo: kutokana na kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji wa haraka kwa wananchi wanaohitaji huduma za kijamii katika kijiji cha Swaya na nje ya kijiji cha Swaya kama vile shule na vituo vya afya. Kutoa huduma ya usafiri na usafirishaji wa haraka wa mazao kutoka kijiji cha Nsenga kwenda kijiji cha Swaya na nje ya kijiji cha Swaya kwenda eneo la soko. Kuchochea shughuli za kiuchumi, ajira na kipato kwa wananchi wa kijiji cha Swaya, Nsenga na halmashauri ya wilaya ya Mbeya kwa ujumla.
Baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kwa upande wa nyaraka, tumejiridhisha nyaraka zipo vizuri, hongereni sana. Kwa namna pekee ambavyo tumetembelea, tumekagua, tumehakiki vipimo bora na viwango vilivyozingatiwa katika ujenzi wa mradi. Niseme kazi kubwa na kazi nzuri imefanyika, hongereni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sambamba na hilo, yapo maelekezo ambayo kimsingi yametolewa na Mwenge wa Uhuru. Tumekubaliana mpaka kufikia saa 11 jioni maelekezo hayo tayari yamekwisha kufanyiwa kazi ili kuhakikisha usalama kutokana na uwepo wa daraja letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari ni Mwenge wa Uhuru umeagiza, niwaombe sana kama ambavyo tumeelekeza, wakati wanafanya marekebisho ambazo tumeelekeza, wapige picha kabla na baada, pamoja na kuchukua video wakati wapo site, nazo wawasilishe kwako ili nayo wasilishe kwangu, ili kujiridhisha agizo ambalo limetolewa na Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi kwa wakati. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wapendwa na Mbeya DC, naamini Mheshimiwa Rais anawapenda sana, ndio maana anaendelea kuwaletea miradi mikubwa na mizuri kupitia utekelezaji wa fedha nyingi kabisa za kimaendeleo. Niseme Mwenge wa Uhuru umekuja kuongeza matumaini baada ya kujiridhisha kwenye ukaguzi kwenye maeneo yote. Seme mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka huu tumeridhika na uzinduzi wa mradi wetu.
Kulikuwepo na daraja la awali ambalo lilikuwa limejengwa chini ya kiwango. 2019 lile daraja mvua ziliponyesha maji likaisomba ile daraja. Kwa hiyo toka hapo tukawa hatuna namna nyingine ya kuvuka zaidi ya kupita kwenye maji. Kwa hiyo tumesumbuka sana kama wananchi. Hata hivyo, baada ya serikali kutukumbuka ndio wamekuja kutujengea toka mwaka jana kutujengea hili daraja.
Mbalimbali wa chama na serikali mliopo, wapendwa wananchi, mabibi na mabwana, niseme Jamhuri ya Muungano kabisa.
Hatimaye leo ndio imefikia kuzinduliwa, tunashukuru sana. Hili daraja kwanza limetengeneza muunganiko wa sisi wana kijiji cha Swaya ndani ya kata ya Swaya na wenzetu wa kijiji cha Nzenga ndani ya kata ya Swaya.
Baada ya kupokea salamu kutoka kwa Mheshimiwa mbunge, ninayo heshima kubwa kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu wa ujenzi wa daraja.
Kwa sababu kabla hapo kulikuwa na usumbufu mkubwa kwa namna kwamba tulikuwa tunashindwa kupitisha mazao,
Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi wa nyaraka mbalimbali sambamba na kutembelea, kukagua, kujiridhisha juu ya ubora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi husika, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaakisi na
watoto kupita kwenda shule kwa sababu shule iko upande wa huku. Sasa vijana wanaotoka upande wa pili walikuwa wanashindwa kuja kufika shuleni kwa wakati, hasa kipindi cha mvua. Kwa hiyo kwa ujenzi wa daraja hili nashukuru kwamba vijana wanaendelea kusoma vizuri bila matatizo. Wanafika shuleni kwa muda ulio mwafaka.
Daraja lilivyobomoka, katika kupita tulikuwa tunavuka mtoni.
inaendesha salama kutokana na uwepo wa daraja letu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tayari ni Mwenge wa Uhuru umeagiza, niwaombe sana kama ambavyo tumeelekeza, wakati wanafanya marekebisho ambazo tumeelekeza, wapige nazo wawasilishe kwako ili nayo wasilishe kwangu, ili kujiridhisha agizo ambalo limetolewa na Mwenge wa Uhuru limefanyiwa kazi kwa wakati.
Wale ambao ni wamama ambao ni wajawazito, ndio maana ibidi wawai kabla siku ya kujifungua ya tarehe, ibidi wajiwaishe bado mapema. Shida ni usafiri, daraja kwa vile lilikuwa halipo. Lingekuwepo daraja, magari maka huwa yanapitaga, lilivyokuwepo daraja.
Mheshimiwa Rais anawapenda sana, ndio maana anaendelea kuwaletea miradi mikubwa na mizuri kupitia utekelezaji wa fedha nyingi kabisa za kimaendeleo.
Ndio kama hivyo usafiri ulikuwa haupo, maana daraja si hamna. Tutapandeje kusema utafute usafiri alafu umpeleke mgonjwa hospitalini? Sasa hivi tunashukuru, sasa hivi umetujengea daraja, tunajua utakuwa usafiri ni wa kutosha.